Nitafutieni shamba hapa ninunue, ili nikitakiwa kuja huku isiwe ngumu kuja, kwa sababu nitakuja na mambo haya mawili.
Mawili.
La kwanza
Vibaya.
nakuja kuhubiri Injili, lakini la pili angalia shamba langu.
Angalia shamba langu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe nimeenda nimekaa mwezi mmoja nikapigiwa simu shamba lipo. Hawajui kama nilikuwa natania au nilikuwa nasema kweli. Wakaniambia shamba lipo, njoo angalia. Nikawasha gari nikaenda Morogoro kuangalia shamba. Nikalipenda, nikanunua. Sasa hii tabia ya kusema na msisimko. Wewe tangaza tu sera hapa. Kuna mmoja alisema majimbo yako wazi. Walioona majimbo yako wazi tayari washachukua namba za simu.
Amina.
Ambao walisema hii haiwezekani bado wanaendelea kufanya nini? Kungoja wakifikiri mambo yanaendaga hivyo. Bwana asifiwe. Hata maisha hayaendi, yaani hakuna, nikwambia what you love set it free. When it comes back to you, take it. Nimekaa napigiwa simu, unataka heka ngapi?
Morogoro.
Morogoro hapo. Nakuja nipangalie nikipakana. Nikaenda, nikalipa nikaondoka. Ambia vijana safisheni, wekeni mipaka. Kwa hiyo kama nilivyotangaza Kilifi, mkiniita mimi nakuja. Wewe usiwaze kwa sababu wengi wanawaza sasa atakuwa na hela, inakuhusu nini wewe? Hebu muulize jirani yako wewe, awe na hela asiwe na hela, inakuhusu nini wewe?
Awe na hela asiwe na hela kuhusu nini?
Eh? Nikaitwa siku moja. Nikapelekwa mahali ambapo kuna mshirika wangu amejenga nyumba. Nikafika hapo nikaambia hii kiwanja kinauzwa kina square mita 544. Nikakiangalia kiko mlimani hivi, afu watu wote wamekikataa eti kwa sababu kiko mlimani. Nikasema wafalme wote duniani hukaa juu. Mwambie jirani yako wafalme wanakaaga juu. Geukia mtu mwambie wafalme wanakaaga mlimani. Hakuna ikulu ambayo iko wapi? Chini. Nimekiangalia nikasema nakinunua.
Amina.
Nikamwambiaje? Nakinunua. Mmoja akaniambia, unaona kiko mlimani, kiko nini, kiko nini. Nikamwambia mimi nakinunua. It was last year. Leo hii ni sehemu nilinunua for 4.3 million. Sasa hivi it is about 20 million nikitaka kuuza, alafu nimeweka mikono mfukoni namna hii. Kupiga mikono mfukoni usemi kuna wawekezaji hapa. Mnaonaga vitu mnaacha vinakaa. Nikasema ninakinunua. Maneno mengine atafuata mwaka kesho baadaye. Hakuna kitu kizuri kama real estate. Real estate is real investment. Is real. Is real. Bwana asifiwe. Imani sio matamko tu. Imani ni kufanya vitu. Na mimi nakutamkia uponyaji, nakutamkia afya njema, nakutamkia amani, nakutamkia ushindi kwa jina la Yesu. Usiteseke tena, usikae tena mlango mzuri wakati wewe sio mzuri, wakati una afya mbaya. Receive your healing. Receive your healing. Vitu vingi Mungu anafanya si kwa sababu tuna hela wala sisi tuna nini. We do it by faith.
Amina.
Ibrahimu aliambiwa toka kwenu, akatoka. Anakoenda Mungu ndiye anayejua, yeye hajui. Alipotoka leo ni baba wa imani tena kwa dini zote.
Kweli. Hata kwa Waislamu.
Hata kwa Israeli. Hey. Hey. Wanamtaja hata kama wanamtaja Ishmaeli, si alikuwa mtoto wake wa mpango wa kando?
Eh.
Sasa wewe unataka kusema Bwana asifiwe.
Amina.
Toka kwa baba yako na mama yako, nenda kwenye nchi nitakayo kuonyesha. Akamwambia ni wapi? Alipoenda leo hii huwezi kusimama bila kumtaja. Ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo.
Amen.
Alitoka kwa miungu kama ulivyotoka kwa miungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Uwe mzima kuanzia leo.
Amina.
Simama pale ulipo.
Amen.
Simama pale ulipo. Haleluya.
Amina.
Ninasikia niombe na mtu. Niombe na mtu. Lakini nataka niombe na rafiki yangu kwanza, yule my friend, njoo hapa. Nimesikia Mungu akiniambia kitu kimoja kwa ajili yako. Ruth alipojua ndani ya Naomi kuna kitu, Hakumwacha. Hakufanya nini? Hakumwacha. Alimwambia maneno magumu. Alimwambia utakakoenda nitaenda, utakakokula nitakula, utakakofia nitafia huko, utakakozikwa nitazikwa huko, watu wako watakuwa watu wangu.
Nitakwenda.
Nimefurahi kuona na ninakuombea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, ukawe Ruth. Kila mmoja inua mikono yako juu kwa ajili ya huyu dada. Baba, nakushukuru kwa ajili ya muujiza huu. Ni muujiza unaoishi inside of rejection, inside of crying and intimidation. Umekuwa Mungu kwake. Is another Ruth who is planted in this church. Is another Ruth who will be a destined helper of somebody, who will stand for the family. He is another woman of God who is blessed. And I speak blessings to you. I speak peace. I speak prosperity. Ndoto yako isife
Yes.
kwa jina la Yesu.
Yes.
Maisha yako yawe jawabu la mtu.
Amen.
Waliolia machozi kwa ajili yako wasilie tena kwa huzuni, wafurahie maisha yako yaliyojaa ushindi na kibali cha kiungu. Mungu akutendee mambo makubwa.
Yes, Lord.
Na laani kila tamko lilotamkwa kinyume na wewe, hata yale uliyotamka mwenyewe nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes.
I nullify them by the power of the Holy Spirit and the blood of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Uwe mshindi, ubarikiwe, ubarikiwe nyumbani kwako, ubarikiwe kwenye huduma yako.
Amen. Amen.
May the Lord help you to compose a new song.
Amen.
Ukatunge wimbo. Kama kuna nyimbo za watu zina hit, Mungu akupe wimbo kahiti. There is an idea in you and that idea will not die.
Amen.
Waimbaji waje hapa, waimbaji wote waje hapa. All the singers, praise and worship team and choir, njooni hapa. Mko wapi? Au na nyinyi hamjitambui? Can you go and follow me? Want to pray for the singers. Hao wanaofagia njia alafu wahubiri ndio wanafanya nini?
Wanakuja.
Wanakuja. Waimbaji wote inueni mikono yenu juu. Sikieni waambieni waimbaji. Usiimbe kwa sababu kuna watu wanaimba. Waimbaji na wapigaji. Na nyinyi njooni tu upande wa. Watu wanaimba kimkakati siku hizi. Watu wanaimba kimkakati. Na mkakati ni kwamba anaimba akitoa wimbo wake huu mmoja, anaweza akawa milionea. Bwana asifiwe sana. Anaweza akawa, na nimefurahi kuambia kwamba Julius ana nyimbo ametunga. Anaweza akarudi hapa mtu tofauti kabisa. Sikia, kama unajua kutunga wimbo, katunge wimbo. Bwana asifiwe. Tafuta watu wa kukutengenezea biti nzuri, ifanye hiyo sauti iwe nzuri. Nasikia bwana mdogo anapiga keyboard. Hiyo keyboard itakufanya upande ndege. I'm telling you, njoo hapa. Njoo hapa. Pita hapa. Hii kupiga keyboard hii itakufanya siku moja uanze kuitwa kwenye matamasha makubwa, na ukiitwa tu watakuletea usafiri wa kwenda na kurudi, watakupa fedha ya kukimu. Wengi wamepanda ndege kwa sababu ya vipawa, na ni kipawa peke yake ndicho kinamketisha mtu na wafalme.
Wakuu.
Inua mikono yako juu. Waimbaji, wapigaji, waimbaji, wapigaji, imbeni kimkakati, imbeni kimkakati.
Wapigaji.
Inueni mikono yenu juu. Ndiye Mungu, fungua macho yangu nione zaidi ya kuimba. I want to sing strategically. Nataka niimbe, nitunge nyimbo. Waimbaji, nataka nisikie mkisema, wasema na Mungu. Mwambie Mungu, sitaki kuimba kama wengine walivyoimba. Waimbaji wanapanda ndege, waimbaji wanalipwa, wanalipwa fedha nyingi.
Wanaimba kama wewe, walianza backup kama wewe, walianza kujifunza kama wewe. Sasa hivi wana majibu, wanaitwa kwenye matamasha makubwa, wanaitwa kwenye mikutano mikubwa. Bwana wafungulie mlango, Bwana wafungulie njia. Hii neema ije kwenu, haya mafuta yatembee nanyi, kibali kitembee nanyi kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mahali mlipozuiliwa, msizuiliwe tena, msizuiliwe tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema usizuiliwe, usizuiliwe na mtazamo wako, usizuiliwe na watu, usizuiliwe na elimu yako, usizuiliwe na mazingira, usizuiliwe na uwezo wako.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Vuka hiyo mipaka uliyowekewa, vuka hizo alama ulizowekewa, vuka kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Mungu akamwambia Joshua, hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Usijali ni nani anavuma, usijali ni nani katunga, usijali ni nani mkongwe, usijali.
Yes.
Wewe sema unacho kitu. My God, my God, my Jesus.
Yes. Shatarabozia mantarabakataya bakata.
Remasakatarababo rimasatarabaya mayosidinala.
Rekozakarabataya mantolokozekete.
Mwambie Bwana, ninavuka, navuka hizo limitations, navuka hizo boundaries, navuka hivyo viwango walivyoweka, ninavuka.
Ikatarabakazaka. Likazakatarakataya brakazekete. Rakataya bakozanda rakatalabakata.
Walivuka wengine na mimi navuka, walitendewa wengine na Mungu huyu huyu, na mimi nitatendewa kwa jina la Yesu.
Yekozalabazekete. Ninavuka hivyo viwango, ninavuka hivyo viwango, ninavuka kwa jina la Yesu Kristo.
Sijasikia wakiomba, sijasikia wakiamua.
Rabakazakata rakatayakata labakazakata rebakazalakashakata rikatalabakozonto rikazakata rikatarabozo arabakozo.
Ile mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 aliazimia kutoka ndani, akasema mimi napona, akasema mimi napona, akasema mimi natoboa, akasema sitarudi kama nilivyoingia. Na iwe hivyo kwako,
Yes.
na iwe hivyo kwako, na iwe hivyo kwako.
Amen. Amen.
Hiyo neema ije kwako my brother, kama jina lako lilivyo Gift, hicho kipawa kikakuketisha na wafalme, kikakuketisha na wafalme, ukakue kwa nidhamu, kwa uaminifu, kwa uadilifu, usizuiliwe kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes, Lord.
Naachilia neema, uguse mataifa, uguse wafalme, uguse taifa. Receive the grace, receive the anointing, receive the favor in Jesus' name.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
I speak blessings, I speak grace, I speak favor in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
I speak favor, I speak grace, I speak breakthrough in Jesus' name.
Yes, Lord. Yes, Lord.
I speak grace in your life, in the gift which God has given you.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu, neema iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, uweza wa yote, mipaka yako ipanuke zaidi, mipaka yako ipanuke zaidi, mipaka yako ipanuke zaidi kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Ipanuke kusini, ipanuke na kaskazini, ipanuke mashariki, ipanuke magharibi.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ulaya yote utembee, Amerika utembee, Asia utembee, Afrika utembee. Kibali cha kimataifa kizidishwe, ukaaminiwe na kazi kubwa zaidi, ukaaminiwe na kibali cha tofauti, ukapendwe, ukathaminiwe, ukakubalike kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Bali kuvuka na mimi, neema ya kimataifa imekujia, kibali kitembee na wewe, neema ya tofauti itembee na wewe, ukabarikiwe, ukaheshimiwe, ukapendwe, ukafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
I speak grace, I speak favor, I speak power in the name of Jesus.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Katika jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila kizuizi, kila vita, hiyo vita, kila vita naifisha kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Vita ya ukoo, vita ya familia, mapepo out in the name of Jesus.
Yes. Shakarabo. Yes, Lord.
Mwisho wako, mwisho wako, sio wako.
Yes. Yes.
Lift up your hands.
Katele basakarabokus.
Inua mikono yako. Kila vita, kila mapito nayakomesha, nayakomesha, nayakomesha.
Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
I speak deliverance
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lake, weka mkono kwenye tumbo lake.
Yes, Lord.
Kila mmoja inua mikono yako. Father, I thank you because you are powerful God.
Baba, nakushukuru kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, hakuna lolote gumu kwako.
Nothing is too hard to you. What is impossible to men, it is possible to you.
Yote yanayoshindikana kwa wanadamu linawezekana kwako.
Kila kizuizi, kila vita, kila mapito, kila mishale ninaitia butu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Karabakataya Yes, Lord. Yes, Lord.
Naitia butu kwa jina la Yesu, isikufikie, isikufikie, isikufikie.
Yes. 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 Yes.
Mahali walipokaa kuharibu hatima yako, mahali walipokaa kukuletea aibu, aibu, wewe ni jina, aibu, wewe ni jina.
Yes. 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 Yes.
Ninaondoa aibu, ninaondoa aibu, ninaondoa aibu, ninaifisha aibu, ninaifisha aibu, ninaifisha aibu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Naachilia utukufu, naachilia utukufu, naachilia utukufu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Fire of God is upon you.
Fire.
Fire of God is upon you.
Fire.
I speak healing.
Yes.
I speak healing.
In the name of Jesus.
Mwachie, sio wako, sio wako.
Karabako erebaka rakatataya baka.
Nasema sio wako. Inua mikono yako juu. Aya, kwako ni baharini. Out. Toka.
Yes.
Mwachie.
Yes.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Fire of God is upon you.
Moto Bwana uko juu yako.
Kwenye moto kwenye miguu yako.
Yeah.
Kila mahali.
Kila mahali.
Fire is upon you.
Moto uko juu yako.
Inua tena, uinue.
Yes.
Uinue, tusaidieni.
Arabakataya baka.
Tusaidieni.
Reboto rekataya.
Tusaidieni. Madestiny helper wamezuiliwa.
Yes.
Watu wa kuleta tofauti kwenye jamii wamezuiliwa.
Yes. Akataya.
Hautazuiliwa.
Yes.
Alizuiliwa mama yako, wewe hautazuiliwa.
Yes. Yes.
Ukoo wako wamezuiliwa, wewe hautazuiliwa.
Yes. Yes.
I speak power.
Natamka nguvu.
Fire is upon you.
Moto uko juu yako.
Wachie, sio wako.
Fire. Shekera mantala bakoteria. Yes. Yes. Yes.
Fire is upon you.
Moto uko juu yako. Malakatarabakapa. Yes.
Nawatesa nyumbani kwako, kwenye uvungu wa kitanda, kwenye mashamba ya kwenu, kwenye asili ya kwenu, kwenye ukoo wenu, mwachie, sio wenu tena.
Yes. Yes. Fire. Fire. Moto. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Shakarabakolia manta. Maleko daria baka.
Leta mkono, leta mkono.
Shataraba.
Ninakuachanisha na hiyo miungu, na kuachanisha na hizo madhabahu, na kuachanisha na hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye hizo madhabahu.
Yes. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Out. Shetela maka.
Ninakuachanisha na hizo madhabahu za giza na huo ufalme wa giza.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia leo
Yes, Lord.
ninakufungua kwa jina la Yesu, uwe mzima.
Yes. Yes, Lord. Elia manta.
I speak grace, international grace, favor, authority
Yes, Lord. Neema ya kimataifa, kibali, mamlaka
and divine connection.
na muunganiko wa kiungu.
Nobody will be able to hinder you.
Hakuna yote atakayeweza kukuzuia.
Only your mindset will hinder you.
Ni mtazamo wako tu ndio utakaokuzuia.
God has already opened that door for you, and you can get in.
Mungu amekwisha kufungulia mlango tayari, unaweza ukaingia.
I speak blessings.
Natamka baraka.
Kilichokuzuia hakitakuzuia tena.
Yes, Lord.
Nakifisha kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nafisha ufalme wa giza, nafisha mamlaka za giza, naifisha hiyo miungu kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
I bless you.
Yes. Nakubariki.
Father, thank you because of your grace.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako.
Nothing is too hard to you.
Hakuna lolote gumu kwako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mama huyu anakutumikia katika madhabahu takatifu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hakuna giza litakalokuzuia mama.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hakuna ufalme, hakuna madhabahu, hakuna kikosi cha maadui, hakuna nguvu za giza.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Whatever what was prepared against your life, I declare, I decree, fire is burning through.
Chochote kilichokuwa kimeandaliwa kinyume cha maisha yako, natamka, ninakiri moto shekepa yene, moto, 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 katarabaka sheketele.
Fire is fire, fire, fire. Kila mmoja inua mikono, kila mmoja aingie kwenye moto, kwenye maombi, kwa sababu watu wetu wanaotufungulia njia ni mpaka wawe na nguvu, wawe na nguvu ili njia iwe safi.
Yes, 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 kapara, yes, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana, inua mikono yako. Kinachokuzuia tunakizuia, tunapasua hizo mamlaka, tunapasua hizo falme, tunapasua hizo madhabahu Kwa jina la Yesu.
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 My daughter, my daughter, you are the blessed.
Yes. Binti yangu, umebarikiwa.
You are the vessel of God.
Wewe ni chombo cha Bwana.
You are the vessel of God.
Wewe ni chombo cha Bwana.
You are the vessel of God.
Wewe ni chombo cha Bwana.
May the grace of God rest upon you.
Neema ya Bwana iko juu.
May the power of God be your portion.
Acha nguvu ya Mungu iwe sehemu yako.
May you minister to God.
Unapomtumikia Mungu,
The glory of God, the glory of God will cover the house, will cover the house, and the people will receive their healings.
neema ya Mungu, utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unakuja kwenye nyumba, utafunika nyumba na watu watapokea uponyaji wao, watapokea uponyaji wao.
They will receive their healings. I speak healing.
Natamka uponyaji, natamka ukombozi,
I speak deliverance. I speak healing.
natamka uponyaji.
Uinuliwe na ubarikiwe, uheshimiwe na uthaminiwe.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baraka za Mungu ziwe na wewe, zitembee na wewe popote utakapokuwa, ofisini kwako, nyumbani kwako, popote utakapokuwa, ukawe kielelezo cha kazi ya Mungu inayofanyika kwenye malango haya.
Yes, Lord. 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 Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu umebarikiwa, mikono yako imebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe ni kichwa na wala sio mkia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Laana yoyote, laana ya mabibi, laana ya mababu, laana za ukoo, they are totally disconnected from you.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Vimetenganishwa na wewe milele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are the blessed.
Umebarikiwa.
You are the blessed.
Wewe ni mbarikiwa.
You are the blessed.
Wewe ni baraka.
You are the blessed.
Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
My brother, God of miracles, God who opens the door, will open more doors for you.
Kaka yangu, Mungu wa miujiza, Mungu anayefungua milango, atafungua milango mingi zaidi ya kwa ajili yako.
South will be open, even north, east and west.
Kusini kutafunguliwa, hata kaskazini, mashariki na magharibi, katika jina la Yesu ukapata heshima
In the name of Jesus, may you get honor where your father could not be honored.
ambapo baba yako hakuweza kuheshimiwa, ukaheshimiwe ambapo mama yako
May you be honored where your mother could not be honored. May you get into the offices where nobody in your family has entered.
hakuheshimiwa, ukaingia kwenye maofisi ambapo hakuna yeyote kwenye familia ameingia, unaenda kuinuliwa kwa sababu siku ziko mbele yako, neema iko juu yako, unaenda kuinuliwa kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako.
You are going to be elevated, my brother, because the grace is upon you. And the grace is upon you. You are going to be elevated because the favor of God is upon you. Receive it.
Pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus. If God has remembered others, He has remembered you also.
Kama Mungu amekumbuka wengine, amekwisha kukumbuka na wewe pia.
I bless you, my son.
Na kubariki kijana wangu, na kubariki kijana wangu, na bariki maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I bless you, my son. I bless your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Where you cried the tears of sorrow, it is over.
Ulipolia machozi ya huzuni yamekwisha, na sasa unaenda kulia machozi ya furaha siku zote za maisha yako katika jina la Yesu.
Now you are going to cry the tears of joy in all the days of your life. In the name of Jesus, you are blessed. In the name of Jesus.
Umebarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I speak blessings to you.
Natamka baraka juu yako.
You are a vessel of God.
Wewe ni chombo cha Bwana, unaenda kutumika katika ufalme wa Mungu, ukapata kibali katika kanisa, katika mwili wa Kristo.
You are going to be used in the kingdom of God. May you get the favor in the church, in the body of Christ. They will call you so that you can be used in the kingdom of God.
Watakuita ili kwamba uweze kutumika katika ufalme wa Mungu.
I speak doors be opened for you and for your family.
Natamka milango kufunguka kwa ajili yako na familia yako.
Whatever you have been asking God, may the doors be opened for you.
Chochote ulichokuwa ukimuuliza Mungu, milango ikufungukie sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak in favor.
Natamka kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. You are the blessed vessel.
Wewe ni chombo kilichobarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Baba, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
Thank you, Spirit of God. Thank you, God. Because you are God. And there's none like you. My daughter.
Binti yangu,
Only the sky will be your limitation. Only the sky will be your limitation.
ni mbingu ndio zitakazokuwa kipimo limitation yako.
I speak blessings.
Ninatamka baraka, ninatamka kibali, ninatamka neema katika jina la Yesu.
I speak favor. I speak grace. In the name of Jesus. As you walk up in the grace of God,
Unapojiungamanisha na hii neema ya Mungu, unaenda kufanikiwa
you are going to prosper in what you are doing in the church.
kwa kile unachokifanya kanisani.
God is going to give you new songs.
Mungu anaenda kukupa nyimbo mpya,
You are going to be among the composers.
unaenda kuwa miongoni mwa watunga nyimbo.
Yes, I see it.
Ndiyo, Ninainua Inua mikono yako.
Lift up your hands. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Your dream will not be shattered.
Ndoto zako hazitazimwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Your dream will come to pass.
Ndoto zako zitatimia.
In the time of God.
Katika majira ya Mungu.
In the season of God.
Katika kipindi cha Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I speak breakthrough.
Ninatamka kupenya.
Whatever has been hindering you, it is now nullified.
Chochote kilichokuwa kikizuia sasa kimezuiliwa, kimefutwa katika jina la Yesu.
It is nullified. In the name of Jesus. Receive the grace.
Pokea neema, pokea moto, moto wa Bwana,
Receive the fire. The fire of God. The anointing of God. The grace of God.
neema ya Mungu, kibali cha Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The favor of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. All the hindrances is now removed.
Kila kizuizi vimeondolewa sasa,
It is no more. It is no more.
havipo tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. All the ancestral spirits,
Kila roho za kifamilia
it is now broken. It is now broken.
zimevunjika sasa, zimevunjika.
Yes, Father. Thank you, Father.
Shakarabakata. Asante Baba, asante Yesu, asante Roho ya neema, asante Roho utukufu, asante Yesu, unaweza zaidi ya kuweza.
Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. Thank you, Spirit of glory. Thank you, Jesus. You are able, more than able. Thank you for lifting my daughter.
Asante kwa kumuinua binti yangu, wewe ni chombo kilichobarikiwa katika jina la Yesu.
You are the blessed vessel. In the name of Jesus, the grace is upon you.
Neema iko juu yako tayari, ndiyo, hakuna yeyote, hakuna giza, hakuna nguvu za giza, hakuna magonjwa, hakuna laana zitakazoweza kukuzuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Nobody, no darkness, no powers of darkness, no sickness, no curses be able to stop you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. God is on your side.
Mungu yuko upande wako, hakuna atakayeweza kuwa kinyume chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nobody will be against you. In Jesus' name. In Jesus' name. My daughter, I speak blessings.
Binti yangu, ninatamka baraka, ninatamka baraka katika maisha yako, katika huduma yako, katika kanisa, katika kanisa.
I speak blessings in your life, in your ministry, in the church, in the church. No darkness will be able to hinder you.
Hakuna giza litakaloweza kukuzuia, hakuna mapepo, hakuna nguvu za giza zitakazozuia huduma yako.
No demon, no powers of darkness will hinder your ministry. May you shine like a morning star.
Utang'aa kama nyota ya asubuhi.
I say you will shine like a morning star.
Nasema utang'aa kama nyota ya asubuhi, utang'aa.
You will shine. Yes.
Ndio, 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 unaenda kung'aa kama nyota ya asubuhi, kama nyota ya asubuhi.
Yes. Yes. You are going to shine like the morning star. Like the morning star. What has been hindering you, it has no power.
Kilichokuzuia hakina nguvu, hakina nguvu.
It has no power. It does not have power.
Pokea nguvu.
You are unstoppable.
Hauzuiliki, hauzuiliki, hauzuiliki.
You are unstoppable. You are unstoppable. Yes.
Ndio, kila mtu inua mikono yako juu.
Everybody lift up your hands. Yes.
Ndio, nguvu ya Mungu iko juu yako,
The power of God is upon you. The grace of God is covering you.
nguvu ya Mungu inakuzingira.
You are unstoppable, my daughter.
Hauzuiliki binti yangu, hauzuiliki, hauzuiliki.
You are unstoppable. You are unstoppable. Yes.
Ndio, ninatamka kwa wanaume na wanawake wa kabila lako, ninatamka
I speak to the men and the women of your clan. I speak to those who has been here trying to hinder you.
kwa watu waliojaribu kukuzuia, ninavunja vizuizi vyote, ninavunja vizuizi vyote, ninavivunja, ninavivunja, naivunja, naivunja.
I break all the limitations. I break all the limitations. I break them. I break them. I break them. I break them. Somebody lift up your hands.
Mtu mmoja inua mikono yako juu, mtu mmoja mwombee,
Somebody pray for her. She won't be stopped.
kitamzuia yeye, hazuiliki.
She is unstoppable. Somebody speak about her name.
Mtu mmoja zungumza kwa habari ya jina lake, taja jina lake.
Her name. She's a blessed woman.
Yeye mwanamke aliyebarikiwa, lakini kuna vita katika familia yake ni ambayo inataka kumzuia.
But there is a battle in her family. They want to hinder her. I break the limitation.
Ninavunja vizuizi,
I curse the gods of your mother and your father.
ninalaani miungu ya baba yako na mama yako, miungu ya wazazi ya wazee wako, katika jina la Yesu ninavunja vizuizi.
The gods of your ancestors. In the name of Jesus, I break the limitations. Fire, fire, everywhere.
Moto, fire, kila mahali moto, katika nyumba yako, katika familia yako, popote walipokaa, natamka moto, naachilia moto, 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 katika.
In your house, in your family, wherever they are sitting, I speak fire. I release fire, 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 in the name of Jesus.